Leo kionjo cha leo kwanza, wapenzi watazamaji, nimeingia hapa kichwa kinaniuma, nimeingia hapa sijashiba, nimeingia hapa sina hela mfukoni, lakini kwa lile goli la Fiston Kalala Mayele nimeingia hapa kichwa kimepona, nimeingia njaa, nimeshiba, nimeshiba chakula na hela mfukoni ninayo. Kwa hiyo nataka nitume salamu kwa hawa wana Simba, wajiandae tarehe 30, wajiandae. Na hapa lilipofungwa lile goli la Fiston Mayele, zimekaa dakika 5, nilipigiwa simu hapa. Tajiri wa dunia nzima amesema anataka anunue ile goli la Mayele. Mnasikia? Anataka anunue ile goli la Mayele kwa bei yoyote. Au sio? Yaani ile goli lilofungwa leo, salamu tosha kwa Simba. Bas namna hiyo.
Mbona anaongea kama mwalimu Yanga? Kumbe upo. Kumbe upo.
Na mimi nipo mzee baba. Hii ndo Yanga ambayo tumesema Yanga peponi. Yanga ya mpira futari mzee. Yanga ya mchaka mchaka. Pia chips ya Izege mzee baba. Ndio hii hapa. Leo tumekuja kuchukua pointi kwa ajili ya ubingwa msimu huu. Ni nani atatuzuia? Azam nimempiga nje ndani. Mtani umenikimbia mechi ya kwanza. Mechi ya pili ya 30 lazima nikuwashe. Kokote unapotaka. Ukitaka Bunju, ukitaka Taifa. Lakini tarehe 30 lazima uje. Utukabidhie kombe msimu huu. Hakuna kutuzuia msimu huu. Yule ndio Fiston Kalala Mayele ambaye amechukua mke wangu. Na mimi nimeweza kuchukua mke wangu. Kwa magoli kama yale, nani atakuzuia? GSM hawezi kumruhusu pale. Nasema GSM hapa kwa sauti kubwa kaka yangu. Engineer S, toa t-shirt za Yanga bingwa mara 28. Tarehe 30 tuzivae. Tuende kuzitafute. Yanga ya peponi. Ni nani atakuzuia? Hiyo ndio inaitwa Yanga peponi mzee baba. Nimepigwa pia mchaka mchaka. Nikwambie kitu kimoja. Mganga yoyote, si ndio? Ukienda kwa mganga kuta kuku mweusi, mweupe, kimbia mzee baba. Mganga wote kuku mwekundu ni mweusi. Ndio hii hapa. Azam mwenyewe ameingia katika mikono sio salama. Tuliwaambia sisi tunakuja hapa na niwaambia tuongea asubuhi. Na pia goli mbili. Ndio hii Yanga ambayo tunasema tutaitibia. Ni nani msimu huu atazikuzuia msimu huu mzee baba? Sio? Mimi nimetoka kwa furaha. Hapa adhabu yangu hapa ni mdogo mdogo mzee baba mpaka Gongo Mboto nyumbani kwetu. Yanga ya peponi. Simba msimu huu. Simba msimu huu wakiongoza hata kwa dakika moja. Simba msimu huu wakiongoza kwa dakika moja. Chukua kichwa changu ondoka nacho. Simba hawezi kuongoza hata sekunde hii msimu huu. Tunaenda kuwapiga wote nje ndani, nje ndani. Mwanzo mwisho mzee baba. Hii ndio Yanga ya peponi. Yanga ya GSM. GSM Engineer S. Hakuna engineer katika nchi hii kama Engineer S. Peke yake yuko peke yake katika nchi hii. Ndio mambo ambayo amefanya yale. Unamuona pale mzee baba Shabani Juma, umemuona Fiston Kalala Mayele. Leo tumepiga pass trilioni 100 tu. Tumepunguza idadi zetu. Ndio zile pasi. Ile ndio Sure Boy Master Alcantara, ndio Xavi wa nchi hii. Yule ndio Fiston Kalala, yule ndio Saido antibiotic anatibu magonjwa yote. Corona, ukimwi, kila kitu pale. Hii ndio Yanga mzee baba. Si umeelewa? Yanga inatisha njaa kiangazi nyuma. Ndio Yanga hii.
Njoo kwanza, njoo kwanza. Bwana, walisema sana baada ya kuona kuna majeruhi kwa wachezaji kama kina Yannick Bangala, Lydia Ucho wangekosekana, lakini bado tumeona Yanga imeendelea kuonyesha kiwango kile kile. Tafsiri yake ni kwamba Yanga ina kikosi kipana kuliko timu zote msimu huu.
Sisi umesikia, sisi Yanga ndio kina kikosi bora barani Afrika kwa timu yoyote dunia barani Afrika. Yaani barani Afrika ukitoa Al Ahly, Zamalek, sijui Mamelodi, wenye kikosi bora katika barani Afrika ni Yanga. Si umeelewa? Wote tunakuja Yanga Simba na Simba. Mbona mimi Simba nampiga nje ndani, nampiga huku, nampiga huku, nampiga huku ninapotaka, si ndio? Si ndio wenye kikosi bora. Yule Ambundo Simba sanaanza, yule Nkana Simba sanaanza. Ni nani ambaye anakaa pale bench? Wao wenyewe pale maana mwamnyeto kwa wanaanza, si ndio? Sisi watu wa bench tumesema leo tunamuua, ndio yeye amekufa. Si umeelewa? Sisi ndio na kikosi bora katika nchi hii kuliko timu yoyote katika msimu huu. Na sisi tumesema lazima tuwe bingwa msimu huu. Msimu huu kutuambia kati ya pepo na ubingwa, tunaenda kumbilia ubingwa, tunaacha pepo. Hii ndio Yanga ya peponi.
Ubingwa mkabidhiwe lini?
Ubingwa tarehe 30. Tunaomba TFF msimu huu. TFF msimu huu. Mtani tarehe 30 mje kukabidhi kombe. Kombe la dhahabu lenye kilo 10, madini ya Tanzanite yenye shaba, yenye dhahabu, mje kutukabidhi sisi. Tulinyanyue mzee baba. Bingwa wa NBC kwa mujibu wa TV za Azam milioni 500. NBC naweka bilioni 1 kwa babake. Kwa bilioni 1.5 tunachukua msimu huu. Wao milioni mia ngapi? 800.
Mwalimu Simba wamefuzu kwenye robo finali na wanatambia sana mpaka sasa.
Sikia nakwambia hivi. Simba akifuzu akienda nusu finali, mimi naamia Simba.
Kwa maana
Simba akienda nusu finali, mimi naamia Simba. Pale ndio mwisho mzee baba. Si umeelewa? Ile kombe la watoto. Unajua Simba alianza katika mashindano gani? Klabu bingwa, si ndio? Uongo kweli? Yanga alianza mashindano gani? Klabu bingwa. Simba akapigwa tatu pale kaondolewa. Ni sasa na mfano kupa kila siku. Ni mfano mtoto wa darasa la 7. Wote wameenda mfano darasa la 7. Wamefeli. Mmoja anaweza kusema nenda kapambane. Mwingine anasema kwa sababu mwanangu nikilaza rudie darasa la 4 ndio Simba. Umeelewa? Kwa hiyo ameenda darasa la 7 amefeli, amerudi darasa la 4 ndio anajisifia.
Si umeelewa? Kama ni mwanaume kweli, si nimwambia si tuende 30 hata nani mwanaume nchi hii. Mwanaume nchini mmoja tu ni Yanga ambaye ndiye amefunga Simba kuliko timu yoyote duniani. Yaani kaifunga mara nyingi. Na timu ambayo Yanga amefunga magoli mengi duniani ni Simba. Mwaka 1938 tarehe 17 mwezi wa 4 nimpiga goli 9-1. Kipindi hicho inaitwa Queens pale Mzizima. Hii ndo Yanga msimu huu kuna dada yake.